Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaanza na Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Naomba tusome wote.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Bwana Yesu asifiwe. Prayer point yetu ya kwanza, Mungu atupe uwezo wa kuona mlango huo ni upi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana baraka ambayo hiyo baraka ikifanyika kwake, ikishikika kwake, itamuonesha na kumthibitisha yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana baraka ambayo akikaa nayo na akiitendea kazi ataweza kuilinda imani. Wakati mwingine tunashindwa kulinda imani tulionayo kwa kukosa tangible blessing. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema imani amefanyaje? Imani na hilo andiko jamani, karibia misiba mingi wakichapisha t-shirt wanekaga hilo andiko, si ndio? Paulo akasema imani, mwendo, kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu ana kitu, kuna mlango ambao ukikaa kwenye huo mlango imani yako utailinda, kwa sababu baraka kwako zitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ombi letu la kwanza ni Mungu atupe uwezo wa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Atupe uwezo wa kufanya nini? Wa kuona. Jumamosi hapa tuko na maombi ya deliverance. Kuna watu tunaomba baraka za mikono, lakini wanaanza kupikicha macho kama vile anataka kutoa jicho. Lakini nini? Huyo mtu ili avune baraka za kwenye mikono ni lazima macho yafanyaje kwanza? Yaone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atupe macho ya ndani tuweze kuona ya kwamba mlango upi ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuolewa, basi je, ni mlango upi? Wa Tanga au Morogoro? Kwamba ni mlango wa kwenye familia ipi? Kama ni kwenye kazi, ni mlango upi? Bwana Yesu asifiwe. Maana sio kila mlango hakuna kugonga. Kuna milango mingine unakutana kugonga, unakutana unapewa jibu moja tu. Haleluya. Kuna ombi letu la pili litakuwa hao waupingao wana haki gani? Na Mungu atupe neema ya kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya mlango wa mtu, tunazungumzia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapohitaji kubariki, anahitaji abariki mtu. Tusimame. Kwa haya ni maandalizi. Jumatano tutakuwa tuna maombi ya deliverance hapa. Tutaomba ikiwa ni macho yamezuiliwa yasione mlango, basi Jumamosi tutaenda kutibu hayo macho. Bwana Yesu asifiwe. Leo na kesho ni matengenezo. Ikiwa ni macho yako yamepigwa upofu, badala ya kuona mlango Manzese unaona mlango wa Masaki. Badala ya kuona mlango wa kilimo unaona mlango wa kushona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutatafuta kwamba Mungu, kama leo macho yetu hayawezi kuona, manake kuna kitu kilifanyika kikaondoa nguvu ya macho yetu kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo tunaona kwa upofu, kama leo tunaona kwa makengeza, maana yake kuna kitu kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikuwepo kipofu, alikuwa haoni, lakini alipopigwa miracle ya kwanza aliona watu kama miti. Mara ya pili ndipo akafanyaje? Akaona. Lakini ili Yesu afanye ule muujiza, ilibidi hamwamishe Amtoe kwenye eneo ambalo alikuwepo, ampeleke eneo lingine, aweze kumsababisha macho yake afanyaje? Aone. Ili tuweze kuona, tunahitaji rehema za Bwana. Rehema zitatuhamisha, zitatutoa mahali ambako tuna upofu, zitatupeleka mahali ambako ni sahihi, alafu hapo hapo macho yetu yatafunguka. Amen. Sema asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya huruma yako. Asante kwa ajili ya uweza wako. Asante kwa kuwa umenikirimia pendo lililo kubwa. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya mfungo ambao tunaongozwa na neno la Wakorinto wa kwanza 16:9, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Sema Baba, katika jina la Yesu, una sifa ya kuketi kwenye kiti chako, na kiti chako ni kiti cha rehema, na mimi nimekikimbilia siku hii ya leo. Usinipite wala usiniache. Kiti chako cha rehema.
Nakitazama, magoti, nisamehewe. Yesu, Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unapo E Yesu, E Bwana, usini Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, unisikie unapozuru. E Yesu, E Yesu, mwambie Bwana kiti chako cha rehema na kitazama. Kiti chako cha rehema, E Yesu, na kita magoti, magoti, E Yesu, nisamehewe, nisamehewe. Yesu, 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 Yesu.
Na sadiki mbele ya kiti chako cha rehema. Wewe uwa haki na rehema, wewe ufaaye, wewe mwenye ukamilifu, mwenye utoshelevu, ujuaye thamani yangu, nimekukimbilia wewe. Katika maombi yangu haya ya maombolezo ni ya kutafuta nafasi mbele ya macho yako, mbele ya kiti chako. Wewe uliyenitengeneza mimi kuwa mtu, uliyenifinyanga kwa mikono yako na kwa pumzi ya uhai ukaiachilia kwenye maisha yangu, nimerudi kwako, nimerudi kwako, kwa kuwa hujaniumba kwa bahati mbaya. Kipo cha mno, kipo cha maana, kipo kifaacho ulichokipanda ndani yangu, kwa kuwa ni kazi yako wewe kukuza, ni kazi yako kupanda, ni kazi yako kukuza. Lakini mimi ni mtu tu niliyezaliwa na mwanamke, natokea kwenye misingi ya familia, natokea kwenye misingi ya familia, natokea kwenye misingi ya familia. Na kwa kuwa kwenye misingi niliyoko isiyo ya haki, isiyofaa, kuna vitu macho yangu hayawezi yakaona, hata yakiona hayawezi yakatambua, hata yakitambua hayawezi kuona mwanga. Ndio maana nimerudi kwako leo nikitamka ya kwamba uko mlango ulioko mbele yangu, tena ufahao, tena ufahao, lakini wako wengi wanipingao, wanipingao, kwa kuwa kuna vitu ambavyo vinaachilia haki, vinaachilia haki, kwa kuwa palipo na haki pana nguvu, pana uweza. Sema narudi hapo, palipo na haki, panapozuia macho yangu kuona, kuona. Ee Yesu, ulipokutana na kipofu ulimhamisha kwanza eneo, ukampeleka kwenye eneo lingine, ndipo macho yake yakafunguka. Maana yake Bwana, unapoachilia njia, unapoachilia lango, hutakasa kwanza macho ya mtu ili aone, ili kabla hajaona ni lazima umuhamishe, ni lazima umuhamishe, ni lazima umuhamishe, ni lazima umuhamishe, ni lazima umuhamishe. Nihamishe leo kwa kurehemu misingi, kwa kurehemu misingi, misingi ya nyumbani kwetu inayoachilia upofu kwenye macho, kushindwa kuona fursa, kushindwa kuona fursa zilizoko kwenye lango. Kwa damu yako ya rehema, rehemu macho yangu, rehemu macho yangu, rehemu eneo niliyoko, rehemu macho yangu, rehemu macho yangu. Sema, e Bwana, rehemu macho yangu katikati ya ghadhabu, rehemu macho yangu. Nimetembea kwenye barabara nikiwa ni kipofu, milango mingine nimeipita, nimeshindwa kuiona, milango mingine haijafunguka kwa sababu sijaiona, milango mingine sijaiona. Lakini Mungu wa haki, ili niifikie, nahitaji macho yangu yakombolewe kwanza, nioshe kwa hisopo, nioshe kwa hisopo kila chenye uhalali, kila chenye uhalali kilichopo nyumbani kwetu, kilichopo nyumbani kwetu, kila chenye uhalali kilichopo nyumbani kwetu kinachoachilia upofu, yawe ni mazingira yanayoachilia upofu, yawe ni mazingira Yaliyoachilia upofu, nashindwa kuona malango yangu. Kule palipo na njia yangu, kule palipo na baraka zangu, kule. Sema damu yako hata kwa tone, hata kama sistahili uniachilie nyingi, hata kama nyumba ya baba yangu haistahili, hata kama nyumba ya mama yangu haistahili, hata kama kule nilikozaliwa hakustahili, hata kama kule nilikotokea hapastahili, hata usiponipa damu kwa wingi, achilia tone tu, achilia tone tu, hata kwa tone ikidondoka, ili iweze kunirehemu, ili iweze kuniosha. Sogea kwa Bwana, mwambie rehemu, arehemu misingi ya kwenu, kule ambako watu wana upofu, hawaoni ni mlango upi wa kwenda kugonga, hawaoni ni mlango upi uliobeba. Maana kila mtu anayo kazi, kila aliyeumbwa na Mungu anayo kazi, ambako ili aipate hiyo kazi kuna mlango unahitajika ufunguke. Korakiti ya mandoro. Wengine ishu sio mlango kufunguka, mwingine ishu ni kutambua mlango uko wapi. Mwingine ni macho yake yamezuiliwa, yamezuiliwa. Ndio maana kila aliyeitwa na Mungu, kila aliyeitwa na Mungu alioneshwa kwanza, alioneshwa kwanza. Ibrahimu alioneshwa kwanza, alioneshwa kwanza. Ibrahimu alioneshwa kwanza. Yakorokorobosaka rabaseketi ya mandorobo ratia mandoro kotoya rapo kotoya mandaratia ratia mandoro kotia mandoro shatara korokosha ramandere kendia rokotoya bashaka randi ya mandoro koroko ya mandorokoti ya mandorokota ya manda rekandaratia ya mandarakatarabasita rikoto ya mandaratia rokoto ya mandarania rikoto ya bashekerima ya mandereketia bosata rikota ya mandorokori rikota ya basheketi ya mandoro rikandaratia boshaka rikandarenda ya mosoko rata ya basata ya paketi ya mandorokotoya rakata ya mandorokotia rokota ya bashaka rata ya mandorokorika ya mandaraketi ya bosa rokoto ya mandara rakoroboshaka randa ya mandoroko ya pokorokotia rakata ya basa rikanda rakoto ya pokorokotia rata ya mandara rokoto ya bashaka rokota ya mandara. Omba rehema kwa ajili ya macho kule kwenye misingi ya nyumbani kwenu, kule ambako macho rakata ya basheke rakata rikanda rakata ya boso ratia mandoroko sharabokorokosha ratia mandoroko taya mandara korakataya. Ili Mungu akubariki ni lazima ujue mlango wako ni upi. Ili Bwana akubariki ni lazima ujue mlango wako ni upi. Lakini wengine macho yamezuiliwa, wengine macho yamezuiliwa. Rokotaya mandoro, omba rehema kwa Bwana kwa habari ya macho. Rakataya basaka rakoroko ndia mandoro rakatetetetetete ra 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 ro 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 sanda ra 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 ketea mondoro bosata rakataya mandoroko ya yabokoroko ya mandarana yamande ketea bosata Yamando rokotoya bashaka ratia mandoro mondoya korikatarakata ratia mandoro korikandaradia jara korokotia mandara korakataya mandoro kora jarakataya mandoroko ikandari mandoro kondu yamando shatarakatarabadia korimanda rabashaka korikanda ramandi yamando jarakatarabakora Yapokoroko yabasa, yapokorobositara, yamanda rabokorokotia, yapaketea mandoroko, yapaketia mandoroko ya, yapatarabatia, korikanda rabokota, yapakoroko shika, rikoto ya mandoroposa, yapapapapapapa, yapapapapapapapa, yapapapapapapapa, yapapapapapapapapa, yapapapapapapapa, yapapapapapapapa, yeketi ya mandoroko rapapapapa, yapaketi rabosoko rakata ya bashanda, imondoroko toya bashata rabatia. Rehemu vizazi vya baba yangu, rehemu vizazi vya baba yangu, kule ambako macho yetu yaliondolewa kuona milango, kule ambako macho yetu yaliondolewa nguvu ya kuona, kule ambako macho yetu yaliondolewa nguvu ya kuona. Ereke ya boshakarapo, yekete ramasandarapo, yabokoto basatarabadia, koramanda rapasheketi ya mandorobo, shanda rama senderi mandorobosa, rapoko roko shanda, rabadea masanda rapoko, yapokoto ya manda rabadia, shanda rabasekete ya mandorobosa, rokoto ya manda rabakoya, rapokoto ya manda rapate, ya manda rabokoto ya manda raboko, yapokota ya bashaka, yaposhokoroko na manda rabashanga, rokota ya manda raboko roboshanda, yapokoraba shanda rapako, ya manda rapokoto ya manda rapo, ya manda rapokota ya manda. Mungu, tumekuwa ni watu wa kujikwana kuanguka, tumekuwa ni watu wa kujaribu, tumekuwa ni watu wa kujaribu, lakini hakuna matokeo. Tunapanda vingi, tunavuna vichache, tunapanda vingi, tunavuna vichache, kwa sababu ya malango tunayoshindwa kuyatambua, kwa sababu ya malango tunayoshindwa kuyaona. Rehemu macho Bwana, rehemu macho Bwana, rehemu macho Bwana. Robo shakaraka yamanda rabandi ya mosokorakandaya yamando rokoto yamanda rabasata yamando rokoto ya masikarakata rikoroko dia bosheketi yamanda rabadia orokoroko ya bashikaradaya basinda rikindi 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 rikarabashata rakarabozada rikorodaragia bashata rakata ya bashata rabazita. Oh, misingi ikiharibika macho yetu yataonaje? Ni kweli misingi tuliyotokea imeharibika rakataya. Orokoradia bashata rabasi karakataya. Lakini damu yako ya rehema, damu yako ya rehema, hata kwa tone lako turehemu leo, hata kwa tone lako turehemu leo Bwana. Upofu umesumbua macho yetu, upofu umesumbua macho yetu, hata kwa tone lako Baba uturehemu. Rikoroba sharaba satanaba yamadoro koraba shakarati ya bosanda rokotorobo shanda ringanda randia moso rikorobo shatarabata rikanda randia mandorobo rikorobo shara rataya masata rikorobo shanda randa yamanda raketea rokotoya basata rikoro korobosha rataya basata rikorokotaya. Wako Mungu wanaolilia macho yao yaone kwa habari ya wenzi wa maisha yao. Wako wanaolilia macho yao yaone kwa habari ya wenzi, mwenzi wa maisha yake, mwingine kwa habari ya mke, mwingine kwa habari ya mume, mwingine kwa habari ya uchumi, mwingine kwa habari ya uchumi, mwingine kwa habari ya uchumi, mwingine.
Ni wapi akabishe hodi? Roko rakataya basata, roko rakata ratia bosa, rokotoya mandara, yekekekekekeke, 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 rakataya rokotoya mandara yabokorobo shanda rakataya mandoroko shandarabo rataya rakata reketea rabo shokoro yamandarakata reketea mandoro shandarakataya rakotoya mandoroko shandarakataya bosho rakorokotaya basata. Omba rehema kwa Bwana, mwambie iruhusu tone la damu yake iweze kurehemu macho yako yaweze kuona, maana upofu ulioko ni kwa sababu hauoni. Ukiwa na upofu hauwezi ukaona. Rokotaya mandara, mara ngapi fursa haujaziona, unakuja kuziona baadaye. Mara ngapi fursa zinakupita kwa sababu haujaona. Mara ngapi baraka zako umepishana nazo ukiwa hujaziona. Omba rehema kwa Bwana, sogea mbele za Bwana. Rokotaya mandara bashata, amekupa hiyo nafasi, usogee mbele ya uso wake. Amekupa hiyo nafasi, usogee mbele ya uso wako. Rakataya mandoro shandaraba koroko yamanda rabakata yamandegelo raboshaka rabakoya ramanda rabakota yamanderebe rakataya basa rabokorobo sanda ramanda rabako yamanda rabako yamanda rabakotoya rakatatatata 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 shandaraboko yamanda rakoto ya basata rikoto ya mandarabokota rikandarakati ya molo korikoto ya bashata yamanda rabakoto ya manda korikata ya basata rikoto ya mandarabo shandarabasata rikoto ya mandara shekete ya bosata rakoto ya mandara yekete ya bosata yamando rokoto ya mandara kotorokotaya. Hakuna kipofu anayeona, hakuna kipofu anayeona. Yamkini njia unaifahamu, lakini macho yako hayaoni. Yamkini barabara unaifahamu, lakini macho yako hayajatambua. Macho yako hayajatambua ya kwamba kwenye njia hii rakataya manduruko shatarabasata reketea bosata raposokorapata yamandaraketea rokotoya basata rikotoya mandorokonda shatarabaketea bosa yamanda raboseketea rikotaya mandarabasita reketea mandarabasa yeketea mandarabadea bosa ye bosa ye bosa. Ni kweli uko mlango mkubwa mbele yetu Bwana, lakini wametuzuia kwa macho yetu kushindwa kuona, wametuzuia kwa macho yetu kushindwa kuona. Yepetea basata jatarabasita rikotoya mandarabasa reketetetetetete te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  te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  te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  pa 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 shandarabasanda nerikanda ramasanda shorokotaya basata rikanda rabosokorekanda ya basata. Hapo uliposimama tu sema, e Bwana, wewe ni Mungu wa haki, na palipo na haki yako pana kustawi, pana kustawi. Palipo na haki yako pana ukamilifu, Pana ukamilifu. Uliona haki ya Nuhu, ndio maana uliachilia uwezo wa kuona ukubwa wa safina na akatekeleza ujenzi wa ile safina. Rehemu macho yangu, maana palipo na upofu hapana utii, hapana utii. Maana palipo na upofu hapana utii, hakuna kutazama. Nuhu alikuwa na haki na ndani yake alikuwa na utii. Ndio maana ulipomwelekeza aliweza kuona picha ulionayo, akaitengeneza safina. Niko mbele ya uso wako, mimi siwezi jihesabia haki kwa habari ya macho, kwa habari ya macho, kwa habari ya macho yaliyoshindwa kuona fursa, yaliyoshindwa kuona ya baadaye kwa sababu ya upofu. Wakati mwingine sioni katika utimilifu, sioni katika haki. Lakini leo mimi nilikuja uchi duniani na siku zangu za kuishi zinahesabika. Maana imeandikwa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke alikuja akiwa hana kitu na siku zake zinahesabika. Pamoja nilikuja sina kitu, lakini ulinipa macho, ili macho yalete, ili macho yalete, ili macho yaone njia, yaone mlango ulipo, lakini macho yameharibiwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa kiroho. Leo ninarudi kwako nikiomba unirehemu. Shika macho yako mawili, sema: E Bwana, kwa nini Nuhu peke yake tu ulivyomwangalia ukambebesha na wajibu? Na imeandikwa kwenye Mwanzo 6:9 ya kwamba Nuhu alikuwa mtu wa haki na alikuwa mkamilifu na alikwenda pamoja na wewe. Rehemu nyumba ya baba yangu tuliyoipoteza haki na macho yakawa na upofu, tukashindwa kutembea na wewe, tukashindwa kutembea na wewe. Ni kweli tumekuona kwenye mazingira mengine, kwenye mazingira ya ukuaji kiroho, kwenye mazingira ya kufunga na kuomba, lakini ziko baraka ambazo napaswa nizishike, ambazo napaswa nizifurahie, siwezi kuzifikia pasipo wewe kurehemu, pasipo wewe kurehemu macho ili akaona kwa damu ya Yesu. Sema Bwana, aliye na haki ana hakika. Wakati mwingine nimeona kumbe sijaona sawa sawa. Wakati mwingine nimejiapiza kuweza na nikashindwa kuweza kwa sababu haki yangu imeharibiwa na wazuiao, na hao wazuiao, hao wazuiao, hao wazuiao, hao wazuiao wanayo haki kupitia mifumo, taratibu, kanuni za nilikotokea. Lakini leo ninakusihi urehemu kwa damu ya Yesu. Karibu na wewe Mungu.
Yawe ni maombi yako.
Mungu wangu,
Yawe ni maombi yako siku ya leo. Si nyimbo tu, bali ni maombi mbele ya Bwana.
karibu, karibu, karibu Mungu wangu,
Unikaribishe
karibu na wewe, na wewe Bwana wangu, imba siku zote,
karibu na wewe
karibu,
na
karibu Yesu, karibu Yesu, Mungu wangu. Yeah. Siku zote Yesu niwe nawe.
iwe
Karibu
karibu
na wewe, karibu na wewe Mungu wangu, sema mimi nasafiri, mimi duniani pakupumzika, zika sipaoni, nilalapo, nilalapo, niwe Bwana, Yesu, karibu zaidi.
Makofi kwa Bwana Yesu. Kesho, Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutakuwa na maombi ya maombolezo. Bwana Yesu asifiwe. Na ajenda ya macho si ajenda nyepesi, kwa sababu macho ni zaidi ya kwa haya tunayoyaona. Ili uione baraka ni lazima kwanza jicho la ndani lisiwe na upofu, ndipo utaona baraka iliyo sahihi, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kesho nitaelezea mtazamo wa Mungu kwa habari ya macho ni upi, na kwa nini kuna haki inayozuia macho yetu yasione. Samsoni aliporehemiwa na Mungu alifanya makubwa kuliko yale ambayo aliyafanya dakika zake za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesho tutakuwa na maombi yao ya maombolezo. Ili baraka zako zishikike ni lazima uone wapi palipo na mlango. Ili mlango uone, yanahitajika macho yako ya ndani yasiwe na upofu. Simama na sadaka yako tumalize. Bwana akutie nguvu, kesho pia tufunge. Amen. Amen. Na ukifunga, hata kama ukiona mfungo mgumu, usitafute Panadol.
Kaza. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu na sadaka yako. Kwa kesho tutaingia kwenye maombi yetu ya rehema kwa undani zaidi. Leo tumeanza, kesho tutaingia kwa undani zaidi. Leo tumeshughulika na zile misingi ya haki na uzuia. Kesho tutaingia kwa ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi nyingine kwenye maisha yako hazitaweza kutokea wala kutendeka kama macho yako yana upofu. Kwa hiyo kesho tutaendelea. Kesho nitaelezea mtazamo wa Mungu kwenye macho ni nini. Alafu tutaingia kwenye maombi yetu ya rehema ya maombolezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha sadaka yako juu. Asante kwa ajili ya siku yetu ya kwanza. Tunajiweka wakfu na sadaka zetu kwa ajili ya siku hii ya leo, kesho, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, ambako Jumamosi itakuwa ni mashangilio yetu makubwa sana, ambako mkono wako na nguvu zako zitatushukia watoto wako kwa namna ya kipekee na kwa namna ya upendeleo mkubwa sana. Lakini maandalio ya moyo Bwana ni ya mwanadamu, jawabu linatoka kwako. Na tupo kwenye haya maandalizi leo, kesho na Jumatano. Bwana unatufanyia matengenezo kwa habari ya macho yetu ya ndani na macho yetu ya nje, katika jina la Yesu Kristo. Walinde watoto wako wote waliofunga siku hii ya leo, wote wanaofuatilia maombi haya, mkono wako usipunguke kwa ajili yao. Amen.